Leo kocha Sammy Okoth anapania kuiongoza Shabana FC kutoa taji la ligi daraja la pili humu nchini maarufu kama NSL msimu huu baada ya kurejea katika ligi kuu ya FKF kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 17. Mengi ni katika mseto wa spoti ufuatao na mwanaspoti wetu Joshua Makori.
Shabana ilitimiza ndoto yake ya kurejea katika ligi kuu ya Kenya msimu ujao wa mwaka 2023 na 24 tena kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2006 baada ya kuinyuka Migori Youth bao 1-0 ugani Gusii. Kwa sasa miamba hawa wanashikilia nafasi ya pili kwenye jedwali na alama 64 sawa na nambari 1 Murang'a Seal ambao pia wamepanda daraja kwa mara ya kwanza katika historia yao.
The remaining matches bado itabidi tujitume kusudi tushinde game zetu tuweze kumaliza kama namba moja. So hiyo ndio lengo letu kwa saizi. Hatuta celebrate sana, tutarudi tena tuanze kujipanga na tushughulike tuweze kushinda next match.
Nayo UEFA Despanole FC ndio mabingwa wa dimba la 82 Cup la Umoja hapa jijini Nairobi. Despanole iliinyuka tena United mabao 4-3 kupitia mikwaju ya matuta baada ya sare tasa ndani ya muda kawaida ugani Tumaini. Despanole litunukiwa kombe na shilingi 100,000.
Kwanza tunashukuru 82 Sports kutuletea hii initiative kwa mtaa. Jua hizi ni vitu tunatumia ku empower vijana mtaani na kuwapea morale, kuwatoa kwa vitu mingi.
Wakati huo huo, shirikisho la KVF kwa ushirikiano na kamati ya Olimpiki nchini NOC limekitaja kikosi cha Malkia Strikers ambacho kitaenda kambi ya mazoezi nchini Morocco kujifua kushiriki kombe la dunia la Challenger nchini Ufaransa na kombe la taifa bingwa Afrika huko Cameroon. Miongoni mwa waliotajwa ni Sharon Chumba wa Aris Thessaloniki ya Ugiriki, Triza Atuka wa Pipeline na Masi Moimu wa KCB.
We are looking at the facilities that will be offered in Morocco. Morocco has one of the best set of facilities on the continent.
Kuhusu sataranji maarufu kama chess, NCBA ndio mabingwa wa mchuano wa mashirika uliofanyika Villa Rosa jijini Nairobi. NCBA iling'aa baada ya kuandikisha alama 13, alama moja tu mbele ya USIU iliyomaliza ya pili. Waliokuwa mabingwa Equity waliambulia nafasi ya tatu na alama 10. NCBA sasa itaiwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia nchini Ujerumani mnamo Agosti mwaka huu. Na hatimaye wakazi wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, wamefanya maandamano kulalamikia kile wanadai ni kunyimwa kazi. Wakati huu Kenya inaandaa mashindano ya WRC Safari Rally ambayo yatafanyika kuanzia Alhamisi wiki hii hadi Jumapili ijayo. Wenyeji wa hapa wanahisi kwamba wageni wamepewa kazi ambazo wangetunukiwa wao.
Na we want to address Waziri Ababu Namwamba. Alipewa order na president. Akasema asitoe watu kutoka Eldoret, Kakamega, tupewe kazi kama vijana wa Naivasha. Tuko aware WC na happen hapa kuanzia Thursday. Na hii ni mwanzo tu, tutaandamana mpaka tupate hizo kazi.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.